Kwa majina naitwa Yahaya Mwinyi, mtumishi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Tumeshiriki katika maonyesho ya siku ya ukimwi duniani yanayofanyika kitaifa katika mkoa wa Ruvuma yaliyoanza kuanzia tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kama TAKUKURU tumeweza kushiriki katika siku ya maonyesho ya siku ya ukimwi duniani kama ambavyo kauli mbiu ya siku ya ukimwi duniani inavyosema, chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Na maradhi haya ya ukimwi yana wanaumwa binadamu wa kawaida, na sisi kama TAKUKURU tunasema kwamba wahalifu wa vitendo vya rushwa mara nyingi wanaoomba rushwa, fedha hizi wanaenda kuzitumia kwa ajili ya anasa na starehe na kupelekea ongezeko la maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo tumeshiriki kwa madawati mawili. Dawati la kwanza ni la elimu kwa umma, kuwaelimisha wananchi kuhusiana na madhara ama vitendo vya rushwa ikiwemo rushwa ya ngono ambayo huchochea maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kutokana na tafiti zilizofanyika na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika vyuo vikuu nchini, imepelekea kuanzisha kwa klabu za wapinga rushwa vyuo vikuu. Lengo ni kuwapa elimu wanafunzi wajilinde na watoe taarifa vitendo vya rushwa pale ambapo vinatokea vyuoni. Hali kadhalika tunawaelimisha wananchi kuhusiana na kukataa kujihusisha kwa namna yoyote na vitendo vya rushwa ikiwemo rushwa ya ngono, wathamini miili yao na kuhakikisha kwamba ukikubali mwili wako utumike pasipo ridhaa yako, basi madhara mbalimbali yanaweza kukukumba ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini idara ya pili ya TAKUKURU ukitoa elimu kwa umma ni idara ya ustawi wa jamii. TAKUKURU kama watumishi wa umma tunaongozwa na kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Tuna dawati la ustawi wa jamii ambayo lengo lake kuboresha mwili wa mtumishi. Tunaboresha afya ya mwili na akili. Kwa maana afya ya mwili ni kuhamasisha watumishi kufanya mazoezi mara kwa mara ili kupunguza rate ya maambukizi ya magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia afya ya akili ni kwamba kuhakikisha kwamba mtumishi anakuwa karibu na mwenza wake kama ameolewa au ameoa, na kufanya kazi katika mazingira sahihi yenye amani na utulivu pasipokuwa na vichocheo ama vihatarishi vya kupelekea maambukizi ya ukimwi kutokea katika jamii. Hivyo basi tunawaasa watumishi wa jamii yetu, watumishi wote Tanzania pamoja na wananchi Tanzania bara kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa pale ambapo wanaona vinatokea katika maeneo yao. Na sisi kama TAKUKURU tunawaambia kwamba ipo sheria inayozungumza ulinzi wa watoa taarifa. Tunaelewa kwamba sheria hiyo ipo na inafanya kazi, na kama TAKUKURU tunawaambia wananchi kwamba ulinzi kwa mtoa taarifa ama shahidi upo katika mazingira manne. Mazingira ya kwanza tunazungumzia usiri wa taarifa zenyewe. Taarifa zinapokelewa kwa njia ya siri, lakini pia kuhifadhi jina la mtoa taarifa. Namba mbili, jina la mtoa taarifa linahifadhiwa na ofisi, na hata kama pale ambapo shauri linaendelea mahakamani basi usiri huo unazingatiwa. Lakini katika hali ya tatu tunawaelimisha wananchi kwamba kutoa adhabu kwa mtu yeyote atakayemdhuru mtoa taarifa. Mtoa taarifa yoyote wa vitendo vya rushwa anayetoa taarifa TAKUKURU analindwa kwa mujibu wa sheria, na tunatoa adhabu kali ama sheria inataka kutoa adhabu kali kwa mtu ambaye anamdhuru mtoa taarifa. Lakini jambo la nne ni kwamba ulinzi binafsi. Tunawahamasisha wananchi wanapotoa taarifa basi wazingatie misingi ya utoaji wa taarifa na wawe na ulinzi binafsi. Sio wanatoa taarifa alafu wanaenda tena kujitapa ama kujisifia kwamba nimeshatoa taarifa TAKUKURU. Tunahamasisha kwamba ulinzi binafsi, yeye mwenyewe ajitambue maeneo anayotumia, anayotembelea yasiwe hatarishi kwake. Lengo ni kwamba kuhakikisha taarifa tunazozipokea zinafanyiwa kazi na tunaendelea kuzifanyia kazi, lakini kuwaelimisha wananchi kwamba waendelee kutoa taarifa TAKUKURU kupitia namba ya simu ya bure 113. Namba hii ni ya bure kabisa, haihitaji kuwa na Na vocha au kitu chochote kile. Ukipiga hiyo namba itapokelewa TAKUKURU na utaweza kutoa taarifa yako sahihi. Na sisi kama TAKUKURU sasa hivi pia tuna program rafiki kabisa inayoitwa TAKUKURU Rafiki. Kuelekea katika maonesho haya tunawahamasisha jamii kwamba TAKUKURU Rafiki ipo kwa ajili ya wananchi. Lengo ni kutatua kero mbalimbali za maendeleo au utoaji wa huduma kwa jamii. Tunasema kupitia programu hii ya TAKUKURU Rafiki tunatambua kero kwa pamoja na jamii husika, tunapanga namna ya kukabili hizo kero, lakini pia tunatekeleza njia sahihi za kutatua hizo kero, na baada ya hapo wananchi wananufaika kwa kutoa taarifa au kwa kero walizoziwasilisha, lakini serikali pia inanufaika kwa maana kwamba mradi husika umetimizwa au umekamilika kwa mujibu wa sheria na kwa wakati ili kuleta tija na maendeleo kwa taifa letu la Tanzania. Kama ambavyo TAKUKURU tunawasihi jamii na Watanzania wote kwa ujumla kupitia kauli mbiu yetu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako wewe mwananchi na langu, tutimize wajibu wetu. Mwananchi una wajibu wa kutimiza wajibu wako wa kutoa taarifa, na sisi kama TAKUKURU tuna wajibu wa kutimiza wajibu wa kuzuia kwa kushughulikia taarifa zote zinazopokelewa na ofisi kwa njia mbalimbali, ikiwemo njia ya 113 ama kufika kwa ofisi iliyo karibu nawe Tanzania bara, kuanzia ofisi za vituo maalum, ofisi za wilaya, ofisi za mikoa, muda wote ndani ya masaa 24 siku 7 kwa wiki tunapokea taarifa na kuzifanyia kazi.